Akisimulia kwa uchungu madhira yaliyomkuta mama huyo ambaye jina lake limehifadhiwa, amesema kuwa siku ya tukio alikuwa yeye na mume wake wakitoka dukani kufuata mahitaji majira ya saa 1 jioni, ndipo alipovamiwa na kundi la Wamasai hao na kuanza kumshambulia mume wake kwa fimbo na lungu, ambapo licha ya kujaribu kujitetea lakini walizidiwa nguvu, ndipo vijana hao wakafanya kitendo hicho kwa zaidi ya masaa 4.
Na kunilaza chini, wengine wakiwa wakinizunguka, wamenizunguka na kwenda kunifanyia kitendo cha ukatili, wakibadilishana. Baada ya hapo nikasikia napiga simu, waliokuwepo pale masikio nasikia wakapiga simu, ambao kijana Kimasai mimi namjua. Baada ya hapo bado niko chini, nikasikia mungurumo wa pikipiki, lakini sikujua pikipiki inaenda wapi. Basi wakaendelea na vile vitendo vya ukatili, wakawa wanabadilishana, wengine wanataka kumsimamia mume wangu, wengine wanakuja kunifanyia hicho kitendo.
Mama huyo anaendelea kwa kusema kuwa kwa sasa anaishi kwa wasiwasi na kulazimika kujificha ili kulinda uhai wake baada ya kupokea vitisho vya aina mbalimbali, huku akidai baadhi ya watuhumiwa hao bado wanaendelea kuonekana mtaani.
Lakini baada ya hapo siku zinavyozidi kwenda, nasikia wale watuhumiwa wawili walitolewa pale kituo cha polisi, amebaki Nikotipe, na hawa wengine nasikia mitaani wapo wanaonekana, lakini hawajakamatwa mpaka leo toka tarehe 13 ya mwezi wa 4.
Kilio cha mama huyu kinafika mezani kwa mkuu wa wilaya ya Mvomero Albinus Mgonya, ambapo akataka kupata maelezo ya hatua zilizochukuliwa kutoka kwa mkuu wa polisi wilaya ya Mvomero.
Na si kweli kwamba tunasubiri mpaka watu wote wakamatwe ndiyo hiyo kesi iende kwenye Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Sio kweli. Kama sikosei, hiyo kesi imeshakwenda Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na kama sikosei hata hati ya mashtaka imesharudi.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya akaonesha kutoridhishwa na hatua zilizochukuliwa na kulitaka jeshi la polisi wilayani humo kuwakamata watuhumiwa wote 9 waliopo mtaani.
Watuhumiwa wa ubakaji ambao wanajulikana majina yao na mahali wanapotoka watafutwe, wakamatwe na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Taarifa ya utekelezaji wa maelekezo haya katika hili kuwakamata na yenyewe iwasilishwe kwa mkuu wa wilaya ifikapo tarehe 30 Juni.
Kutoka Morogoro, Frenki Kaundula, EATV.